Tusaidie huyu jamaa. Kwa sababu naona kama yani kaza kila mtu hataki tusaidie huyu jamaa kutoka chini.
Bana.
Eh? Unajua huyu ni jamaa, unajua sasa hii mguu tungemsaidia.
Oi.
Sasa unajua tukianza kuongoja mtu wa ama mtu wa nini wa
Ah.
Wale nilikuwa na wao wako wapi?
gari, haya mtu wa gari ako wapi?
Ah.
Magari ameenda na bibi yake amempeleka hosi.
Anaitwa Jafeth
Amepeleka hosi bibi yake.
Amepeleka bibi yake.
Matonda.
Sasa kama amepeleka bibi yake hosi na tumeacha huyo chini.
Bana.
Anasahau huyu mbona?
Sasa tumesahau huyu, tutafanya nini?
Ah.
Akipeleka wote.
Si angepeleka watu wote kwa hosi ama namna gani?
Akipeleka wote.
Haya, makosa
Akipeleka wote.
Haya, tufanye aje sasa sababu wako hapa chini amekaa.
ni ya mtu wa pikipiki ama ni mtu wa gari?
Hapa mimi sioni alikuwa na makosa.
Sio
Eh?
Mwenye alikuwa na makosa ni Eva, ule alikuwa wa miguu.
wapi?
Wa miguu mwenye alikuwa na close.
Ama jamaa wao wanakuja ama wakuji?
Ameepa. So akaacha hawa.
Wanakuja. Hawa wako shida sasa.
So yeye alikuwa anateremka.
Mguu moja.
Huyu alikuwa anateremka chini akiwa amebeba watu.
Tumpeleke wapi? Osi huko pande gani Ngong ama?
Na gari ilikuwa inapanda.
Gari ilikuwa inapanda.
So yeye alizuia,
Sasa huyu alikuwa anamuhepa yule mwenye alikuwa
alikuwa anaepa ule mtu wa miguu.
sasa venye alikuwa anahepa ule, kuna gari ingine ikatokea.
Tufanye aje sasa? Eh?
Ikapita ule jamaa kumleta kwa huyu.
Oye, Evanso.
Okay.
Ikabidi tena huyu arudi hivi.
Evanso.
Arudi pande hii.
Sasa kurudi hivi anapata hii.
Evans. Evanso.
Imeshafika.
Tufanye aje sasa? Wanakaa.
Nilikuwa tu hapa. Nilikuwa naona tu.
Tufanye aje? Huyu tumfikishe wapi?
Hii gari sasa ukiangalia inatoka Kiserian ama inatoka Ngong?
Gari hii inatoka
Inatoka Bondeni.
Wewe ni hosi gani unadili na mifupa
chini.
Ilikuwa inatoka chini.
hapa?
Eh?
Wewe ndio ulikuwa unasema ni hosi gani?
Na iko aje?
Sio si ni hapa Ngong, jamaa mpeleka jamaa aangaliwe kwanza, kwa sababu kama unaona kama huyu yeye ametoka na bibi yake amepeleka hospitali na sisi tuna mtu wetu wa ndutu wa barabara akiumia.
Ehe. Afanyiwa first aid. Oi. Hebu chini kiasi.
Sasa hapo kuna faida gani? Eh? Sasa tunaweza ngoja ule amepeleka bibi yake, maybe andikiwe, ambiwe peleka Kenyatta. So tutangoja hata kama ni saa 8, tuangoje mpaka saa 8 akuje.
Sasa sema kama kuna mwenye anaweza mbeba hiyo bike itafutiwe
Si ndio? Kama ni bike ama gari tusimamisha gari moja hapo.
Wewe nimeita polisi. Oh, sasa mwenye gari Na nimeita polisi.
Mwenye gari.
Sasa juu jamaa
Aende huko anaenda hivi.
Aha.
Alikuwa mpaka hapo. Sasa unasema hivyo na
Sawa, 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 mwenye gari amekuja. Mwenye gari amekuja.
Wekelea hapa tuende bana.
Haya, kama ni huyu jamaa apelekwe hospitali kwanza.
Bana, huyu jamaa kwanza aende hosi.
Kwanza apeleke hospitali.
Apelekwe hospitali kwanza kwa sababu tukimwacha hapa anaendelea kuumia.
Mwekelee hapa aende hosi.
Songe tumwekelee hapa juu.
Si ndio tunauliza?
Tumwekelee hapa juu.
Geuza hiyo bike. Unaona sasa hiyo mguu imefanyika hiyo mguu.
Mwenye tulikuwa na yeye hapa.
Oya, geuza hiyo gari wewe.
Geuza gari. Ama namna gani?
Songa hivi, songa hivi huyu jamaa aende.
Kwa sababu apelekwe kwanza hospitali. Tuangalie. Wala kwa hiyo mguu baba.
Pole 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 pole.
Akikaa pale atawakilia kwa ile mguu ya ule.
Aha.
Haya, pia
Ne amuka.
unaona hiyo?
Ona mundu wa nduthi nĩ hĩndĩ araigĩrĩrwo nduthi-inĩ ĩngĩ yambe atwarwo thibitarĩ. Tũgũrũ tũmwe correct.
Wewe huoni venye mimi nimeanguka?
Ulikuwa wapi kwa hiyo bike? Unasikiaje?
Hata baba Maina alete.
Wewe ndio ulikuwa umepapwa.
Mimi na huyu.
Ndio nauliza, tukupeleke hospitali ama tufanye nini?
Naumia hii mguu.
Umeumia mguu.
Sasa mwenye mangu amesema ameumia na ule anakataa.
So niite bike ya kubeba ama tuite gari? Tumepeleka huyo jamaa mwenye amevunjika mguu hospitali. Sasa na customer wako hapa, tutaacha customer wakiteseka ama tuwapeleke hospitali?
Wanaweza enda waangalie.
Sasa si ndio tunataka tufanye? Tutafanya aje? Tumpeleke hospitali ama tuache? Si kama mko na bike pale, itisha bike pale ikuje, tumpeleke hospitali atibiwe.
Apelekwe. Apelekwe hosi. Njia hakuna ingine.
Hakuna njia nyingine kwa sababu tukimwacha na ni mama na ni mama ameipita na ako na nini
Picha ya kukaa hapa afadhali tukupeleke hospitali.
Sasa kurekodi, kwani hii kitu huwezi fanyiwa bila kurekodi?
tukimwacha hapa na hiyo impact sita. So na afadhali tumfanye nini? Bike itwe pale, ita polisi pale, akuja tusimamie kama ni gari, tuweke huyu aende aangaliwe.
Polisi amekuja. Polisi yako.
Maisha ya mtu ni kitu ya muhimu kuliko chuma bwana.